Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana kwenye channel hii. Ningependa nikufundishe ndoto hii ya muhimu sana. Na hii ni ndoto ambayo ukiota maana yake wewe ni mtu mkubwa, ni mtu mkuu. Na tatizo la watu wengi ni kwamba hawajajua ni wakuu. So kuna watu ambao ni wakubwa sana, pengine ni serikalini, pengine ni kwenye sekta zingine tofauti, kwenye uchumi, kwenye huduma, lakini hawajui hilo. Na wengi hawajui kwa sababu hawana mahusiano na Mungu, kwa sababu huwezi ukalijua kusudi lako bila kuwa karibu na Mungu. The more unakuwa karibu na Mungu ndivyo unavyojitambua. So mtu mwenye PhD, mtu mwenye degree 20, degree 80 kitu kama Wahindi, kuna Wahindi wengi sana na degree 80 huko. You see, watu kama hao wasio na mahusiano na Mungu bado hawajajitambua wao ni kina nani. Sasa leo nitaenda kukuonyesha hiyo ndoto ambayo inakuonyesha wewe ni mkubwa, na ili utimize hiyo ndoto, maana yake lazima uwe karibu na Mungu, because umesha pata some details. Mungu atakusaidia namna ya kuwa. Ni ndoto ambayo unaweza ukawa umekaa, unaweza ukawa unatembea, unaweza ukawa unafanya chochote, na ukaota kuna kama nyota inashuka kwenye mabega yako. Inaweza ikawa moja au nyingi, zote zinakuwa na maana moja. Hao ni watu ambao sio wa kawaida kabisa. Why? Because nyota kwenye ulimwengu huu inamaanisha ni mamlaka. Ndio maana polisi unaweza ukaona the more nyota zinaongezeka na daraja lake linapanda pia, anazidi kuwa mkubwa zaidi. So maana yake ukiota nyota zinakuangukia, maana yake wewe ni mtu mkubwa, ni mtu ambaye unapaswa kuwa somewhere ukiwa na heshima zako kubwa. Haijalishi upo kwenye hali gani, unaweza ukawa ndo uko chini kabisa. Yes, ngoja nikwambie, kuna watu wengi sana walienda kwa waganga wakitaka utajiri wakati wao ni mabilionea kwenye ulimwengu wa roho. Na hawa ndio ambao wanaibiwa nyota na adui, na zile nyota zinauzwa kwa wale ambao wanamwabudu shetani, because shetani hajui kutengeneza utajiri, anachofanya anaiba nyota yako. So Mungu aliweka mafanikio kwenye kitu kinaitwa nyota. Huko ndiko mafanikio yamebebwa. So kuwa makini sana unapoenda kwa waganga, kwa sababu unaweza kuwa unaenda kuuza nyota yako bila kujua. Na ili waibe nyota huwezi ukasikia maumivu wala kitu chochote, because ni kitu cha kiroho, so hakionekani. That means wanaweza wakaichukua na usisikie maumivu wala kitu chochote, na ukarudi nyumbani ukiona uko sawa kabisa. Nikutakie siku njema.